Labda unaweza kuiita densi ya ushindi, ushindi wa wao kukidhiwa ombi lao la kutaka kula nyama ya pundamilia, ombi ambalo serikali ya Tanzania haikuwa na budi ila kusalimu amri na kutekeleza, lengo likiwa kutoa utulivu na kushawishi jamii hii ya Wahadzabe kutoka Arusha kukubali kushiriki zoezi la siku 7 la kuhesabiwa maarufu kama sensa.
Kama utamaduni wao, ili kuhesabiwa ilikuwa ni lazima uwawindie nyama ya nyani, uwapatie gongo ambayo ni aina ya pombe lakini haramu, lakini uwapatie na bangi. Mimi nikawaambia hapana, hii nyama nitawawindia, lakini pia sio nyani, gongo futeni.
Humu nchini baadhi ya wawindaji haramu wamejipata mashakani baada ya kunaswa wakijaribu kuuza nyama ya punda ambaye ni kama binamu wa pundamilia, kwani machoni pa kila mmoja ulaji wa wanyama hawa ni mwiko mkubwa. Lakini kwa wenzetu kutoka nchi jirani ya Tanzania, hasa jamii hii, ulaji wa nyama ya wanyamapori kama vile nyani na pundamilia si jambo la kushangaza. Tizama walivyochangamkia kitoweo hiki, takriban pundamilia 15 wakiwa tayari wamechinjwa. Haya sasa wako radhi kuhesabiwa, huku wakijiburudisha kwa pundamilia choma, wa kukaanga, chaguoni lao.
Tuna moyo wa kuandikishwa kwa sababu serikali imeshaonyesha moyo wa kutupenda ikatuletea nyama, na sisi tunasisitiza tena, yani lazima tutaandikishwa wote.
Shirika la wanyamapori nchini humo lilitoa idhini ya uwindaji wa pundamilia ili kutimiza matakwa ya jamii hii inayoishi msituni na ambayo haijawahi kutia mdomoni chakula cha kisasa kando na nyama ya wanyamapori.
Basi kwa sababu kuna makundi 15, basi kila kundi nitalipatia pundamilia mmoja.
Natumai Wakenya hawatoiga mfano huu na hivyo kushinikiza serikali kuwaandalia dhifa kama hii, kwani yalivyo mazoea ni wao kupata nyama ya bure pale shirika la wanyamapori linapowaua ndovu. Zubeida Koome, KTN Leo.